Kweli kabisa. Wengine wanaweka kwenye simu wanatoa. Swali namba 3, je, una mfuko wa dharura ambao unaweza kuendesha maisha yako angalau kwa miezi 3 hata usipofanya kazi? Una mfuko wa dharura unaojitosheleza kuendesha maisha yako angalau kwa miezi 3, only 3 months. Kuna watu tunaishi kwenye ile kanuni ya asiyefanya kazi, tusipopiga kazi mkono hauendi. And that is not life for people who are financially free. Do you get me? Tuko sawa sawa? Ndugu zanguni, making money is one thing. Managing your money is another thing. Multiplying your money is another and extraordinary thing that most people needed to practice and to live. Kutengeneza pesa ni jambo moja, kutunza au kudhibiti zile pesa ulizozitengeneza ni jambo la pili, na kuongeza na kuzidisha kile kipato chako ni jambo ambalo ni la muhimu na ni bora zaidi litakalokupelekea kujenga misingi na mizizi ya kukuza uchumi wako kufikia uhuru wa kifedha. Hello. Niwarudishe huku. Si umeona lakini hatua uliyofikia? Si umeona? Kwenye tathmini yetu swali namba 4, je, ukipata pesa huwa unaweka akiba kabla hujaanza matumizi yoyote au unaanza kutumia kwanza? Tunaanza kutumia kwanza. Swali, na wengi huwa tunasubiria tutumie, ikibaki ndio tuweke. Je, huwa inabaki? Haibaki. So walio wengi hili swali pia tutajibu hapa. Unaanza kuweka akiba kabla hujaanza hapa itakuwa jibu hapa hapana. Sasa utakuwa unahesabu huko hapana ziko ngapi? Si ndio? Haya, swali la 5. Je, unayo njia ya kujilazimisha kuweka akiba bila kisingizio chochote? Yaani kuna kamfumo fulani kana kuguide na kukuongoza uwe unaweka akiba bila kisingizio chochote? Mfumo huo unao? Wengi hatu. Ngoja niwaambieni kitu. Unao huo mfumo? Safi. Wengi wanatumia vikoba, right? Good. Michezo, safi. That's good too. Japokuwa hiyo sio mwisho, unaweza ukawa na njia nyingine zaidi na zaidi ili kuwa na, unajua nakwambia unatakiwa uwe na njia 20 za kutatua tatizo moja na sio kuwa na njia moja kutatua matatizo 20. Most of us tuna chanzo kamoja ka kipato ka kutatua matatizo yetu yote. Nikawa nazungumza na watu fulani nikawaambia kwamba life is like a game. Yaani sisi kipato chetu, chukulia kipato chetu, sawa? Sikiliza, chukulia kipato chetu ni kama huu, si ni uwanja? Hii ni goli. Sawa? Listen to me carefully. Hiki ni kipato chako. Huyu ni mchezaji mmoja. Imagine hawa wapinzani wako wa upande wa pili ni vitu vinavyochukua hela yako. Fikiria, nani ambaye hapa ni rahisi kufungwa? Huyu mchezaji mmoja au hawa wapinzani wake? Wapinzani ni wengi, si ndio? Tumeelewana vizuri? Manake nini? Unapokuwa unajenga habit ya kusave inakusaidia kuongeza number of players wa kutengeneza kipato ili kwamba waweze kushambulia hawa, ifikie hatua hawa wa huku wawazidi hawa. That is the goal of being financially free. Somebody is getting something. Tumeelewana? Walio wengi kipato tulicho nacho kiukweli hakitoshelezi kukidhi mikiki mikiki ya maisha. Upande wa pili wa vitu vinavyosubiria pesa zetu, kama ni mwanaume, wanawake wanahitaji hela yako, wale official na wale ambao sio official. Si ndio? Alafu kanisani, wale mnaoabudu makanisani au msikitini wanahitaji hela, si ndio? Watoto kama unao wanahitaji hela, wazazi wako kama bado wapo wanahitaji hela. Hao wote ni prayers upande wa huko. Sijui kuna kitu kinaingia kichwani. Kama hiyo haitoshi, kuna matatizo yasiyojulikana. Hivi unajua kuna wachezaji wa sabu huku wako Wako saba, alafu wao wanaingiaga bila taarifa. Hakuna kusema kibendera sio tunyoshe hivi kwamba kuna, hakuna anayetoka. Anaingia huku anaongezeka, alafu huku hakuna. Yaani huku sio kama anaishia 11 tu. Kuna wakati wanaingia wengine, alafu wengine wanaingia wenye nguvu zaidi. Wanashambulia, wanakaba hadi penalty. Hawakupishi upige peke yako. Tumeelewana vizuri? Maana yake you can see how safari ya kuelekea kwenye uhuru wa kifedha ambavyo bado inahitaji nguvu kubwa sana. Hello? Swali. Huku wewe unapambana na wachezaji wangapi? Sometimes unatakiwa pia ujue ni vitu gani ambavyo huwa vinahitaji pesa. Na wengi tunagombana maadui ambao hatuwajui, ndio maana hatujui pesa zetu zinaenda wapi. Uongo? Je, mara nyingi unaendesha maisha bila kusumbuliwa na stress za mikopo na madeni? Yaani mikopo na madeni haikuhusu kabisa, haikusumbui. Au kuna moments unajikuta kama kichwa kinauma. Inatokea? Unadewa kila siku. Kivumbi leo. Ilikuwa zamani. Hiyo ni hatua pia. Good. Jamani tupigie makofi matatu huyu. Safi. Unajua kutoka kwenye stress za madeni ni hatua muhimu sana. Sasa kuna swali lingine ambalo unaweza ukajiuliza. Ili swali linaweza likakusaidia pia kujifanyia personal evaluation kwamba je, wewe kuelekea kwenye uhuru wa kifedha unataka upitie njia gani? Je, unaamini utafanikiwa kupitia njia gani? Je, ni kupitia uwekezaji au kupitia biashara, kupitia ajira, kupitia biashara unaoifanya wewe au kitu gani? Yaani lazima uwe na financial freedom pathway, njia ya kuelekea kwenye uhuru, na hiyo njia iwe ya uhakika, isiwe ya kubahatisha na isiwe temporal, kwa sababu life is a permanent game, is a permanent project. Utamalizana hiyo project siku ukiondoka duniani. Ukiwa bado uko hai, maisha yako bado ni jukumu lako mwenyewe. Hello? Umepata hapana ngapi kati ya hizi saba? Umepata ndio ngapi? So you can see kwamba tunahitaji zaidi kupata ufahamu juu ya haya mambo. Hello? Mungu atusaidie sana. Tutafika. Swali, kwa nini watu wengi hawaweki akiba? People are making money, lakini why they don't have the habit of saving? Kwa nini? Jambo la kwanza, watu wengi hawana maarifa sahihi juu ya namna ya kuweka akiba. Unajua huwezi kufanya kitu usichokijua, na hata ukikifanya huwezi kukifanya kwa uzuri, kwa ubora na kwa ufasaha zaidi. Hello? Kwa hiyo lazima hapa tuwekeze nguvu katika elimu ya fedha. Ndio maana leo tunajifunza elimu hii. Kwa heshima zote, kwa mara nyingine, naomba turudishe maua kwa viongozi walioplan hili jambo ili tuwe na elimu hii. Tupige makofi mengi kwa ajili yao tafadhali. Safi kabisa. Planners wote mlio plan hili jambo ni kitu kizuri, kwa sababu sisi ni viongozi wa watu. Kama tumeaminiwa, maanake tunategemewa, si ndio? Kama tunategemewa, lazima tukidhi mategemeo ya wale wanaotutegemea, lakini tu exceed, twende mbali zaidi, tufanye zaidi ya wanavyotegemea. Ndo kama hivi tuitegemea, tunakuja kujifunza biashara tu, halafu tunaongezewa kitu cha ziada cha kutufaa sisi personally kwa ajili ya kujenga utajiri wetu au kupata maarifa ya kutujulisha ni wapi tulipo, ni wapi tunatakiwa kwenda, ni wapi tunaelekea. Halo, tunaelewa vizuri? Tuko sawa sawa? Ehe. Na jambo lingine ni jeuri. Ndugu zanguni, hakuna watu wenye jeuri kama watu ambao huwaga wanapata hela. Wanajeuri, wanadhania wameyamaliza maisha. Lakini kumbukeni, ni sawa na kupata mpira hapa ukauacha tu, umeuacha mpira ukidhani kwamba uko peke yako uwanjani. No, wapinzani wako ni wengi kuliko ulionao. Matajiri ni wakubwa kuliko matatizo yao, maskini ni wadogo kuliko matatizo yao. Maanake nini? Matajiri ndio maana hawategemei chanzo kimoja cha mapato. Huku wanatengeneza players wengine wengi, halafu huku wanafikia level ambayo wachezaji wa huku hata kama ni wengi kiasi gani, hawa wanakuwa dhaifu, hawa wa huku wanakuwa imara, strong. Hello? So natamani Hata kama hautaelewa vyote, kama kiongozi alivyokuwa anazungumzia kwamba kama hutaelewa vyote, natamani uende na hii picha kwamba mimi kipato changu kipo upande mmoja wa uwanja, halafu matumizi au mahitaji na matatizo ya maisha yako upande wa pili wa uwanja, yanacheza against kipato changu. Je, nafanyaje kuongeza nguvu kwenye kikosi changu ili angalau kama siwezi kushinda goli basi angalau ni defense. Usifungwe, si ndio? Usifungwe. Lakini hakikisha unafanya vitu viwili, unashambulia huku unajilinda, unashambulia huku unajilinda, unatengeneza kipato zaidi huku unadhibiti matumizi yako. Halo. Jeuri ya kwamba nina uhakika wa kupata pesa huwa inasababisha watu wengi kushindwa kujiwekea akiba. Jamani, assurance ya kwamba unapata pesa isikupe kiburi cha kupuuzia swala la kuweka akiba. Hata kama unapata pesa nyingi kiasi gani, pesa huwa ina kawaida moja, kama haiongezeki inapungua. Pesa kama haiongezeki
Inapungua.
Inapungua. Kwa nini? Kwa sababu walaji ni wengi. Nikwambieni.